Wananchi badala ya kuwapa suluhisho watafanya nini ili kuweza kugharamia afya. Sisi ambao ni wengi kwenye sekta isiyokuwa rasmi, wakulima, wafugaji, mama ntilie, tunahitaji mfumo ambao utakuwa ni rahisi na rafiki kwetu, ili tunapoenda kupata huduma ya afya isiwe ni kilio kulipia gharama za afya. Badala yake, serikali bado imeendekeza na mwananchi wa kawaida anadhalilika kila siku kwa kukosa fedha za kujilipia matibabu, na wengine wamepoteza hata maisha kwa vile hawana uwezo wa kulipia matibabu. Isitoshe, huku kwenye sekta isiyo rasmi hatuna pensheni, hatuna likizo, hatuna kiinua mgongo, alimradi mambo yote huku yanakuwa ni mzigo juu ya mzigo. Sisi ACT Wazalendo tumeishauri serikali ya CCM tena na tena, na tunaendelea kuishauri kwamba inawezekana kama taifa tukaweka mfumo ambao kila mwananchi aliye kwenye sekta rasmi, asiye kwenye sekta rasmi anaweza kuhudumiwa na kupata bima ya afya kwa njia rahisi, bora na ambayo haitaendekeza matabaka yoyote kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tumependekeza mfumo wa hifadhi ya jamii kwa wote. Hapa ninamaanisha nini? Kwamba tunataka watu wasio kwenye sekta isiyo rasmi waweze kuchangia fedha kidogo kwenye hifadhi ya jamii kila mwezi, na hizi fedha sehemu yake zitumike kupelekwa kwenye kugharamia afya, na mwananchi huyu kwa vile yupo kwenye sekta isiyokuwa rasmi atakuwa na hakika ya kupata pension, atakuwa na hakika kwamba siku ajira yake ikiharibika atapata fao la kukosa ajira, na kama ni mkulima vile vile siku mazao yake yakiharibikwa na kukumbwa na majanga mbalimbali ataweza kulipwa. Taifa la wote, taifa la wote, hifadhi ya jamii kwa wote. Sisi tunaendelea kuwahamasisha wanatabora, tunaendelea kuieleza serikali ya CCM kwamba kuweka hifadhi ya jamii kwa wote ndiyo inaweza ikawa suluhisho bora kwa mwananchi wa Kitanzania. Na